Tuzo kama 12, 13 kuondoka nazo. Tumekuwa na usiku mzuri kama Young Africans na tukio zuri, na nilikuwa nawaambia wenzenu kama wangeweza kuedit kwa wakati huu, hizi ndio TFF Yanga Awards, kwa maana ya jinsi tulivyotawala hizi tuzo. Kila ukiingia mtandaoni sasa hivi, tuzo moja nne Yanga, tuzo moja nne Yanga, tuzo moja nne Yanga. Kwa hiyo kama mzungu anakuja anaweza akauliza, is it TFF Yanga Awards? Anaambia yes, au ni Yanga wamechukua tuzo nyingi. Kwa hiyo tume deserve kwa tuzo hizi na naamini tulistahili zaidi, lakini tunashukuru kwa tulichokipata, na next season nimetoka kuahidi wenzenu kikosi bora cha msimu. Alimo, usiende mbali bwana. Kikosi bora cha msimu ndio kitakuwa kikosi bora cha Yanga msimu unaofuatia inshallah.
Consistency hiyo.
Hiyo yani tunataka hii msimu, si umeona hapa goalkeeper katoka Tanga, beki kulia yao, kati wawili Yanga, kushoto ndio tumaini pekee la sold out yao, wametoa mtu mmoja huko. Kote hamna tena mtu.
Ni Yanga pekee.
Humu ndani kahudhuria mtu mmoja tu wa Makolo, mmoja tu. Captain Mohamed Hussein, mchezaji namheshimu sana mimi. Yaani katika wachezaji na waheshimu Tanzania ni Mohamed Hussein Tshabalala. Amekuja na suti nzuri kweli kweli leo kuchukulia tuzo ya kikosi bora cha msimu, beki ya kushoto. Kwa hiyo msimu ujao tunampunguza tu yeye. Aidha hapa anaingia Boka au Kibabage. Tunafunga hapa golini hapa Diarra atarudi inshallah, alafu tunachukua timu yote inakuwa ya kwetu. Pale kwa namba 8 anaingia nani? Tunatoa, anaingia Pacome Zouzoua pale. Yaani timu tutaienea yote ya kwetu. Hapa bado kuna Duke Abuya, kuna Maxi Mpia Nzengeli. Taifa wafikirie kutoa na tuzo za akiba. Maana tuko wengi msimu ujao.
Sawa sawa. Pengine tuzo hizi zinawapa chachu kiasi gani kuhakikisha pia Young Africans inaendelea kufanya vizuri msimu ujao?
Tuzo hizi ni mwendelezo wa tulichokifanya last season, lakini pia ni matunda ya kazi nzuri ambayo management ya Young Africans, technical staff, wachezaji na mashabiki tumeifanya kwa ujumla kwa msimu mzima. Imetulipa na leo tumepata matunda yetu. Fatuma upo? Giza basi sijakuona ndugu.
Stephane Aziz Ki akiwa na Hamisa Mobetto tunashuhudia naye pia akichukua tuzo ya MVP. Tunazungumzia
Azizi amechukua tuzo zote leo jamani. Si ndio bana? Kachukua tuzo zote. Kachukua tuzo ya MVP, kachukua tuzo ya goal, nini? Goli nini? Top scorer, kachukua tuzo gani nyingine? Kiungo bora, kikosi bora, na kamchukua na Hamisa.
Kikosi bora.
Kachukua zote. Usiku mmoja huo. Stephane Aziz Ki tuzo 5. Yule mwanaume
hatari. Kinachoendelea sasa hivi
Ahmed Hussein Tshabalala yule pale.
Chama na Pacome tumtegemee nani pale katikati pale kuchukua tuzo msimu ujao?
Wote wanachukua oshe.
kilichopo sasa hivi ni maandalizi kuelekea siku ya mwananchi.
Siku ya wananchi, yes. Tuna leo mpaka sasa hivi ninapozungumza na nyie, 90% ya tiketi zimeshanunuliwa. Tumebakisha 10% tu ya tiketi ambayo tunaamini kesho inshallah, kwa sababu kesho ni siku ya dua, ni dua ya kitaifa ya Yanga. Kwa Dar es Salaam tutaisoma makao makuu pale, mikoa mingine itasomwa kesho. Kwa hiyo tunaamini kwenye dua hii ambayo imejikita kwenye mambo mengi ikiwemo kuwaombea wachezaji, viongozi, makocha, kuombea sisi mashabiki, kuombea waliotangulia mbele za haki. Alafu tukimaliza dua hizo njema tunaanza dua za roho mbaya. Zimu kusubiri. Ni kweli kwa tuzo ili zipendeze lazima washiriki wote wawepo. Wakipewa tuzo picha zipatikane, sponsors wote ambao wameweka hela zao kwenye shindano hili waone kuna, lakini kwa hiyo kama mtu anashindwa kuja, nayo tutafute sababu kwa nini mtu ameshindwa kuja, kwa sababu sisi wote ni binadamu, hatuendeshwi kama marobot kwamba sio kwa doma, hapana. Unaweza kaamka mzima mpaka mchana, jioni akapata shida. Kwa hiyo factors zipo nyingi.
Moja ya vitu ambavyo wengi wanasema vinavutia ni kumwona Ley Matampi kuichukua hiyo tuzo mbali na Simba na Yanga.
Yeah.
Binafsi ulitarajia kuona Djigui Diarra anaipoteza hii tuzo mbele ya Ley Matampi?
Kwanza kwenye ligi yetu hakuna kipa bora kama Djigui Diarra. Unapoanza mjadala wa kipa bora, hakuna kipa bora kama Djigui Diarra. Ley Matampi anaweza kuwa na season nzuri, umeelewa, lakini hajafika ubora wa Djigui Diarra. Hii elewe vizuri. Djigui Diarra, hata Ley Matampi amechukua tuzo hii, nafikiri tofauti ya clean sheet ni moja.
Yes, na unaelewa Diarra kuna mechi nafikiri za mwisho wa ligi hapa hakushiriki kabisa, alikuwa anatoa nafasi kwa kina Msheri wapate kucheza. Kama unakumbuka mechi na Dodoma wapi, alikuwa anatoa chances kwa wengine wacheze. Mechi na Prison kama unakumbuka, Azam Complex alitoa opportunity kwa magolikipa wenzake. Kwa hiyo unaelewa Diarra hayupo kwa ajili ya ubinafsi, yupo kwa ajili ya timu. Nimecheza michezo mingi, timu ishachukua ubingwa, kuna wenzangu watakiwa wapate nafasi, akawa hakuifikiria yeye. Diarra angeweza kukomaa zile mechi za mwisho zote, kama issue ni clean sheet, angeweza kukomaa zote akazibeba, lakini mchezaji wa timu akaona nimeshacheza na anajua tupo kwenye race, akawa mwalimu, wape nafasi watu wengine, it's not about me, it's about team, na nataka wote wacheze, pate nafasi. Kwa hiyo mimi ukipima clean sheet, najua Diarra alikuwa na uwezo wa kupata clean sheet, angeweza kuwa na clean sheet zaidi. Lakini ukizungumza top goalie, top goalkeeper nchi hii kwa season mfululizo, huwezi kumweka mbali Diarra na namba moja. Ndio maana nikasema anaweza kupata season nzuri ile Matampi, na sisemi kwamba ni kipa mbaya, lakini daraja lake yeye anabakia kuwa namba 2 kwa ubora wa msimu ulioisha nyuma ya Djigui Diarra. Kama issue ni clean sheet, Diarra kwa kujali wenzake, kujali timu, aliamua kuzidrop clean sheet mwishoni. Nyinyi ni mashuhuda, si kwa nini hili amlisemi, aliamua kwa mahaba yake kudrop zile clean sheet.
Na Ali Kamwe, kumetokea challenge hiyo ya tuzo ya kipa bora kuondoka nje ya Yanga licha ya tuzo nyingi kwenda kwenu. Msimu ujao tunaona kwamba clubs nyingi zimesajili wachezaji wakubwa, makocha wakubwa, even Singida wamemleta Patrick Aussems ambaye aliwahi kutoa ubingwa. Mnaona pia makombe msimu ujao yakawa shida kuyapata kutokana na ubora wa ligi na vikosi vya timu?
Amna. Katika vitu vyepesi Yanga kuvipata ni makombe. Makombe ni vitu vyepesi kweli Yanga kuvipata. Next season naamini, hii nawaambia na nimesimama hapa, kumbukeni maneno yangu. Msimu unaokuja huenda kikosi bora cha msimu ikawa kikosi bora cha Yanga. Msimu unaokuja huenda kikosi bora cha msimu ikawa kikosi bora cha Yanga.
Wachezaji 11.
Kwa sababu ukiangalia ligi yetu sasa hivi huoni mchezaji mwingine bora tofauti kwenye kikosi cha Yanga Africa. Kwa hiyo nina uhakika next season tutakuwa na kikosi bora cha msimu kikiwa ni kikosi bora cha Young Africans. Kwa hiyo issue ya makombe hatujawahi kuwa na mjadala kwenye hilo jambo. Watu wengine wamekusanya kusanya wachezaji na wanajitahidi kupambania nafasi zao. Timu kama imemaliza nafasi ya tatu haikushangazi kusajili wachezaji kama 80 kwenye timu. Unaelewa? Kwa sababu ina malengo ya kutoka nafasi ya tatu kuja nafasi ya pili. Lakini kama Young Africans namba 1, tumechukua quality players kwenye baadhi ya maeneo na mmeanza kuona kwenye pre-season tumerudi na ndoo nyumbani. Alhamdulillah.
Najua umechoka na una kazi zingine za kufanya usiku huu.
Sijachoka, sijachoka.
Una kazi zingine za kufanya usiku huu. Tuachane na Simba na Yanga ambazo ni siku muhimu sana, siku ya tarehe 3 na tarehe 4.
Mimi siwezi kuachana na Yanga.
Tuzungumzie mechi ya tarehe 8 ambayo pengine ni mechi ambayo inasubiriwa kwa hamu sana. Naenda kukutana na wachezaji ambao ni ingizo jipya kama vile Jefa, Jean Charles Ahoua
Na nani hao shehe? Au unanitajia ni kina nani?
au maingizo mapya Simba,
Wa timu gani? Wewe nitajie, wewe unasema anaitwa jina yake?
Kejefa, Nigeria.
Ametoka nchi gani? Timu gani? Ilikuwa anashika nafasi ya ngapi? Hujui. Hawa wachezaji wa YouTube shehe, mwenyekiti wa wasemaji wanaenda kuniuliza mpaka kwa Google www.nigeria league utafute.
Lakini wamesema ni mwaka wao.
Ndio nakwambia shehe, mwaka hata nani ameimba Dayo mwaka wake kiko wapi? Mwaka unaelewa katika huo. Kaomba benzi mpaka leo bado. Sijui corona apate benzi au ni aliomba.
Na huyo mlopanga kumtangaza siku ya wananchi.
Umezungumza swala la msingi kabisa. Nimesema tarehe 4, tarehe 4. Bwana comrade amenikumbusha jambo la msingi huyu bwana. Tarehe 4 Jumapili pale Benjamin Mkapa tuna Rastafari kutoka Ulaya, tutakwenda kumtambulisha.
Rudia tena.
Tuna Rastafari kutoka Ulaya, tutakuja kumtambulisha tarehe 4.
Rastafari.
Wewe unachokiwaza ndo hicho hicho. Yaani wala hauko mbali na ukweli.
Nisiwaze mbali.
Yaani unachokifikiria ndo hiko hiko shekhe. Tarehe 4.
Bwana, okay, swali langu la mwisho
Shida uwaga hamuamini yani.
ni
Mpaka tuwashangaze. Subirini.
kama hiji hivi.
Inayokuja ni ipi? Ukimuona huyo siku hiyo unayofikiria njoo unipige makofi. Huyo unayemwaza ukimuona siku hiyo Watu wote watakaoingia uwanjani watoke kwenye nyumbani wanipige makofi.
Anatoka Ulaya.
Tarehe 4 ndo anakuja Benjamin Mkapa.
Kwa hiyo anakuja bado hajatua.
Tarehe 4 Benjamin Mkapa. Watu wanakuruka tu. Ah, rasta! Kumbe kweli tu. Mtu wa maana kweli kweli shehe.
Bwana, umerejea tena katika nafasi nyingine ambayo si mwanzo tulikuwa tunakuhesabu kama msemaji na Haji amerejea sasa hivi.
Kwani nilienda wapi? Unaleta maswali ambayo yako nje ya tukio lenyewe. Subiri tumalize kwanza kilele cha wiki ya wananchi, alafu mwenyekiti nitakuja kuzungumza na wewe.
Mimi nakusubiri.
Mimi ni nani?
Wewe ni mwenyekiti
Sio mwenyekiti wa nyumba kuu, mwenyekiti wa nani?
wa wasemaji.
Tutazungumza kijana. Lete swali lingine.
Bwana, kila la heri katika kazi yako.
Asante sana, asante. Atakuwa ni block kaka.
Bwana comrade, muda kuishi, muda kuishi, muda kuishi.
Huyu sasa hivi umesikia?
Utaishi tuhuma.
Umesikia? Kutana tarehe 9 inshallah, supu nyingine itanywa. Lakini Jumamosi kuna supu tena pale makao makuu. Yaani Yanga na supu ni damu damu, hatuwezi kuacha. Ilianzia kwenye mkono Tabulele na itaendelea mpaka hapo ng'ombe wote wakamalizika Tanzania. Yaani ng'ombe wote wakiisha ndio tutaanza kufikiria kama tutoe kwenye ng'ombe tuende kwenye mbuzi, mbuzi tuende kwenye kuku, tutakula supu mpaka yani hatuwezi kuacha hili. Bado sana kwenye supu. Kwa hiyo kama wanaumia waambie ndo kwanza wametuhamasisha. Jumamosi tena. Na nyie wote waandishi mlioshiriki mtakuwa na mabakuli yenu maalum Jumamosi. Wote ya moto moto na pilipili mtapewa pale. Mnywe na nyie.
Ali wanasema supu ya utumbo, lakini
Tutafikia hata tupo kwenye nyama ya ng'ombe. Tutafikia kwenye utumbo, tutawapa na nyie waandishi mnywe sasa. Maanake naona na nyie jambo la supu wakati makolo na nyie mkaumia nao. Kwa hiyo na nyie tutawagea bakuli yenu Jumamosi mnywe mwisho. Diego pia yupo wewe. Una bakuli lako, huu mwili mkubwa huo, una bakuli lako pale la supu. Jamani, nataka nikapumzike, masuala ya maisha. Mgeni yupo. Halima njoo.
anaitwa Halima kumbe.
Naitwa Halima.
Bi Halima jina hilo.
Njoo, njoo Halima. Sasa mali za mwenyekiti.
Halima saleko. Salama. Kwema. Wewe ndo mgeni wa bwana semaji. Unamjua vizuri lakini?
Atanijulia ndani. Muhimu kwanza amechukua risk, atanijulia ndani.
Eh? Pengine neno lake alokuambia siku ya leo hapa ni lipi kubwa?
Hapana, hapana. Ashaanza kama ashaanza kanichagua kuja nawe vipi? Unaweza kujibu hilo? Liache. Hawezi kujibu. Tuondoke Halima. Eh? Namrudisha kwao. Namrudisha kwao.